Shukran, shukran, shukran mpenzi msikilizaji, our dear viewers from wherever you're watching us from pale nyumbani. We just hope uko fiti. Those who are following us live, this is Relate 360. Kumbuka tuko fiti, tuko fiti ndani ya building kama kawaida. Natumai pabali popote ulipo umzima na gangari. Niseme acha niachie hapo, mseme oh, acha nikaribishe watu wa power hapa ndani. Naam.
Hi guys, how you doing? It's me, your girl PRITT VISHYY, aka Kibera Finest.
Umesema aka?
Kibera Finest.
Oh, Kibera Finest, number 8, number 8 Finest. Now finally.
Nine. Yeah.
Yeah, hapa hivi ni Fabo. Mazee ni first time yangu kuwa kwa kamera, mazee niko tense bana.
Which is normal, which is very okay.
Unataka niko kwa choma.
Mazee, naweza kuwa nachoma, utaniambia.
Hautachoma. Hapo ukichoma utakuwa unachoma in the right thing. Lakini ni sawa. So ladies and gentlemen, I hope uko fiti pale popote unatusikiza. This is Relate 360. Nakumbusha tu, remember to follow us live on every social media platforms pale nyumbani, on your phones. Anywhere unatupata, this is Relate 360, relating 360 degrees around matters to do with relationship. Last time tulikuwa tunaongelea vitu tofauti sana. Last time tuliongelea hapa vitu zinaitwa red flags, lakini mimi sitaki turudi kwa red flags leo. Pengine washaona red flags, mtu akasema pendi watu wa reggae, si mimi. Kuna mtu alisema yeye anaweza fanya vitu tofauti tofauti, but that is normal.
Yes.
Relationships are big and they are good. Hakuna kitu mzuri kama falling in love in a good relationship, eh?
Yeah.
Yeah.
Ama falling in love with the kwenye mademu wao wana imagine I want a 6 feet tall, vitu kama hivyo, mwenye akinishika na hug na feel poa. Somebody said, si mimi.
Kama mselare.
Kama mselare, vitu kama hivyo.
Okay.
Ni fiti, ni fiti, which is very very okay. I think let me start with this. There's an African proverb. I won't say which tribe exactly where it comes from, but it says a broken bed is a sign of some good, you know, a good marriage.
Okay, tutajua.
Hiyo ni ya Waluhya.
Kuna action, eh?
Ni Waluhya.
Yeah.
Okay, so today we're going to be
Ama ni Wakisii.
Inafunza vitanda.
and mi sijasema mimi, I've just given you, nyinyi mfikirie.
Mluhya ama Mkisii.
That is the base of what we are going to be discussing today.
Okay.
A broken bed is a sign of a happy marriage.
Happy marriage, eh?
Inza kuwa ni any kind of relationship, kuwa ni ya ukipenda useme ni ya Wakisii, no problem. Ukipenda useme ni ya 16 times with my machine gun. No worries. Utatajua inatoka wapi. But anyway, so what we want to discuss today is simple.
So,
We want to discuss on matter sex in a relationship. Yeah, sex kwa relationship. The value it has, the benefit it has, when we should get involved into matter sex, when we shouldn't, when we should take a break. Sasa si kila siku tufanye mara moja moja, ama hata tusifanye kabisa. All those things we're going to talk about. Why is sex very, very important on matters to do with the relationship? So, hata niulize tu, hata nianze na Pretty. When you hear the word sex, what comes into your mind? Like, sex.
You know, mi kwangu sex, acha niseme ni package of romance and all that. Sex to me. That's my package of romance.
Umesema it's a package of romance. Kuna mambo hapa, kuna mambo hapa. It means, unajua what is not taught in school is good we discuss hizi vitu. Juu haukufundishwa sex shule, si ndio?
Ah, sikufundishwa.
Haukufundishwa sex shule, it's very clear.
Yeah, kulikuwa na hiyo sex education, but kulikuwa, eh?
Nilifundishwa ni chemistry.
Tunafundishwa ile ya kuguzia tu reproduction.
Mlifundishwa sex shule? Walipitia tu akasema two parts of parts of the female reproductive system.
Yeah, ile like, nini inakaa hivi. Wazee
Wakasema parts of the male na wakawacha.
walitunyima details.
Fana kwamba uchore.
Akamwambia wewe fikiria. Sio kwa mwalimu wa science angefundisha class 6, angewachanga kwa hizo topic.
Jijazie.
Alikuwa anapenda kurudia rudia. Anaingia class question ya kwanza. Class what are the vitu kama hizo.
Actually ulikuwa unacheka. Sisi mwalimu akiongea unacheka.
Yeah, una
Juu inakaa funny. Juu wewe
Inakaa funny by the way. Alikuwa anatuambia you think about it. Na angetuacha hivyo. So unajua watu wanatoka pale hivyo na experimental minds, wanataka kwenda kuexperiment by the sex ni nini. Tujue kuna siku tumepata mtoto mwenyewe, my friend tu. Nakumbuka, si pole sana anasema hii, lakini kwa ameenda latrine pale latrine ameketi aka mwalimu ameshasema sex nini nini, akaenda kuuliza demo, can I see those parts mwalimu alisema kama ni real?
Okay.
Na alionyeshwa.
Yeah.
Lakini shida ni alitoka hapo kama analia. Because unajua venye aliona imechorwa si venye aliona, hakuona nini, hakuona zile hizo how do you call it, fallopian tube.
Michoro si venye alicheki, ni follow pia.
Hakuona, yeye aliona tu tube.
Yes.
Sasa akatoka pale kama confused sana. But what comes into your mind when you hear the word sex?
Actually, me, I think sex ni currency hiyo shit yote. Like, relationship bila sex, mazee, sijui hata kwa nini inafaa happen.
Yaani ushaenda huko ndani, ushaingia kwa sex bila, umesema haiwezi.
Haiwezi happen. Like, hiyo ndio shit ina move the whole thing, yani, unajua. So, yeah. So lazima tu, once umekubali msee, like, msee amekukatia umeingia box, jua sex iko kwa menu. Hiyo ni lazima. Yeah.
Okay, umesikia? Jua tu ukikatiwa, sex kwa box. Kama hutaki kataa hiyo katiwa, usiingie box.
Yeah, hiyo ndio reason pia unaonanga mapero pia wanakazi watoi. Juu wanajua mazee, once akiingia kwa relationship, The next thing ita happen mazee ni sex.
It's done. Ni sex.
So sex na relationship huwezi separate. Like.
Okay, so, okay, you see, when you talk about sex, it's something kitu, ni kitu very, very frightening. Inafurahisha tu mtu.
Yeah, yeah.
Nikwambia tu sex pretty, unaona venye unafikiria mbali, eh? Inakupeleka mbali, unaanza kufikiria vitu hata hujui unafikiria nini. But it is the name alone, inaanga the name iko na a very big value. Juu mtu anasemanga tu sex, unasikia. Everybody already, everybody smiles. And somebody, I think that is the base of the proverb I think we're talking about today is a broken bed. Yani hii kitanda imevunjika. Sijui mbona imevunjika, lakini tutajua mbona imevunjika. Let me just say, when you're dating somebody, let me start with you, aki ni sauti inanipata.
Fabo, Fabo.
Fabo, acha nitumie Fabo. So, Fabo unatumia, niseme for example, umepatikana in a situation where you are dating a lady.
Yeah.
Seme tumekutana naye jana. Mkutana naye jana pahali mlikuwa, mkajuana venye mtajuana. Mi sijui venye siku hizi watu hujuana, tutajua hapa tu. Lakini how long should it take before we will actually get into the point of, si tufanye hii kitu manze, tufanye tu hii sex mara moja na tumalizane nayo?
Me actually, I think sex inafaa tu happen ile time tu mko comfortable, mnaweza get naked mkikuwa pamoja, that's enough. So inaweza happen the same day. As long as udem anaweza toa nguo na nisimjudge, nisifeel anything, then me actually nimekuwa kwa relationships kibao zenye nimepatana na dem leo nika go down na
Okay, unajua it's good because today nyinyi wote mmekuwa kwa relationship kibao. By the way, Pretty amekuwa kwa kibao, wewe mmoja wa kibao.
Kibao inaweza kuwa mbili ama
Pretty amekuwa kwa kibao. Pretty amekuwa na watu wenye.
Niko na miaka 20 na niko na experience ya 15. 15 years.
Like msee unaweza kuwa uko fucked up, unajudge dem juu aliput out first day.
True, true.
Yeah. Me as long as dem ako comfortable, mi nakuanga comfortable so
So unasemanga the goodness of sex for you is comfortability.
Yeah, after hapo sasa, after hiyo sex ndio tuta decide ka taka kuwa kwa relationship.
Ah, Nice.
yeah.
Okay, umesikia? Which is true. I've had, I think there's so many people I think share the same ideology with yours, that we will only decide if we were getting into a relationship once we have, you know, we have after sex.
Decide niaje, unadai kurudia ama ishi
Tumejua kama uko 16 guns ama wewe ni ule wa one gun na umemaliza, hutaki mambo. Yeah, kabisa. So anyway, let me ask you the same question, Pretty. How long will it take for you to say, "Manze, tufanye tu kitu, I love you, man, I love you, man"? Tufanye tu sex. How long will it take you if you're dating somebody?
If you're dating, it depends.
Yeah.
Ina depend na wewe na ina depend na mimi. 'Cause you can date someone mwenye maybe mimi na believe nikihave sex na wewe the first day, utanichukulia mimi ni mcheap kwa akili yangu, you see. Na kuna mwingine mwenye atakuwa, "Ah, kaende, kaende, akinikataa bado ni sawa," you know.
To flow, so to flow.
To me, it depends. It depends with someone that I'm dating. If you're okay us having sex the first day, it's okay. Kama you want us to take at least, lakini ya kwanza tujue, wa vijana huko nje, mimi nasikia wa vijana huko nje anakudanganya na kuambia, "Nikikutana na wewe,
utafanywa ile mambo, nitakukaranga vizuri." Unafika huko hivyo alafu?
Ukifika huko, ai, kwanza mtu ananuka tu mdomo. Mtu ananuka makwapa. Ikui nini?
Before hata uende mbali, usiende kwa kunuka mdomo, tutafika hapo. Tutafika hapo. And you see, sex is different for everybody. The people who, for them, sex is more of the what you say. They already feel we have already, you know, what is, let me, I think, give our viewers an advantage of maybe understanding your view of how does one ensure we are having the best sex ever? Nataka tuongee before tuanze kuingia kwa story relationship. Tunaongelea tu sex bado. How do you ensure that sasa you're having the best? Yani, this is the epic sex. What are some of those things you need to start doing even before you are actually meeting to ensure, hey, manze, hapa tukifika ni 16 guns, tunarusha kurusha? Hata nianze nawe, Fabo.
Okay, I think sex ina come in so many layers.
Yeah.
Okay, kuna ile tu Part yenye mse unaweza kuwa unataka tu kuget off. Wewe unataka tu kama mazee, maybe kuna kitu inakusumbua, unataka tu kama story ishe. So hata uki have sex na dem, wekangi hiyo bidii ati mazee mi nataka kwa hiyo bidii hii sex Nice dem.
Ni muimpress.
Kwanza kani dem udai kuwa na relationship na yeye, in fact utataka usak njoo sasa sikugamilie, unajua. So utaipiga tu venye utaipiga, ukishakaa mazee yeye kajijipanga shauri yake, unajua.
Yeah, sure.
Alafu sasa kuna ile sex yenye umepata na dem, kuna hiyo chemistry, kuna hiyo connection na nini, like kuna ile part yenye una feel una care. Actually relationship kibao zinafaa zianze na hiyo part ya care. Actually hiyo ndio essence ya love. Ukisema unapenda mtu, like okay, ukitaka relationship definitely kuna love involved kwa hiyo equation yote.
There is kwa equation lazima ikuwe.
So ile time unakuja kuambia msee mazee nakupenda or something, nataka to have kitu, kunamaanisha you care about that person, unajua.
True.
So unaweza sacrifice mazee, hata kukaa mujishikilia mazee, upeleke thoughts zako huko mbali mbali, akam kwanza, alafu sasa ujiachilie, unajua.
Mbali mbali, eh? Ujiachilie, yeah.
So sex ndio ibambe ile design, Epic kabisa.
Ikuwe epic kabisa.
Me I think lazima uko na ile part yenye una feel you care about your partner. Unajua, once you care about your partner, unajua pia kuna ile part utataka kujiprotect na vitu kibao utataka kudo, usiatule mse mwingine, na pia utataka kumnice, utago the extra mile ya kumake hiyo ikuwe worthwhile, the whole experience, yeah.
Yeah, I think I will agree with that. Sijui kama Precious agree, lakini care ni kitu ya muhimu. You see, there's the essence of if I don't care about you, whatever you say, whatever you do, I don't, you know, I don't care anyway. So haijalishi. But the moment there is care in the equation of love, I think itakuwa epic. Mimi nasema tu itakuwa epic. Lakini Pretty inakaa uko na opinion otherwise. What makes sex epic for you? Ile the moment you're like, man, this guy has just done the best sex ever in the world. Is there even ever anything like best sex for a lady? Before tuende kwa what makes sex epic, is there a moment demu sema ama mi niko fiti mbaya na woman?
Yeah, I think so. Let me talk to experience yangu because you know we are different.
Yeah, sure.
So for me, enye sex enye zafanya ni feel like it was an epic sex, maybe kama nakufeel.
Ukumfeel inamaanisha nini?
Like nakufeel the way you talk, you know, everything about you.
Is.
Inajipeleka to another imagination. I just feel you. Nikikufeel wewe kenye utafanya, I think, oh my God, oh my God.
Sema hizo vitu, sema tu, sema kama anafanya unalia, Oh.
My Lord, my God.
It is very important. You see, we are, you see, Yeah.
And tunalia.
Unajua you see, kuna, I think if, I don't know if you have seen the meme that somebody is going, ati majirani wangu wamekuwa wakicomplain tangu nipate dem. Nimeanza tu dem jana wanasema wajalala. You see, things are happening.
Like PRITT VISHYY, like part yao ku attracted kwa mse una have sex, haiwezi changia hiyo sex kwa great, like
For true.
Sorry?
Like hiyo part ya attraction, like I think kwa mademu wengi inakuanga hivyo. Like I don't think mademu wanapenda sex sana hivyo. Inakuanga ni idea ya ni nani wana have sex na yeye.
Exactly. Exactly. Ni nani na what are you doing to make me, yes, nakufeel, but what are you doing to me enye maybe tuko kwa bed, enye itafanya akili yangu, mentality yangu yote iko kwako. The moment my mentality and my akili yangu yote iko kwako, that's an epic for me.
I think if there's something I think our viewers are getting, I think for the very first time, is that you cannot have sex with somebody who is stressed.
Yeah.
Haiwezi.
Yeah, definitely.
Haiwezi. Haiwezi. Because you see, I think this
Kwanza wale maninja wa sex na mademu wamelewa mazee, demu amekiwa hajielewi, man, hiyo ni rape.
Ataamka asubuhi.
Hiyo ni rape.
Anyway, I think saa zingine pia wanajitakianga, but anyway, I think if there's a base you are getting to is sex is fundamentally first of all peace internally for you, and then before tuende kwa partner wako, and then you see there's a comfortability, the care that you two bring into the equation. But I think somebody shared akasema hivi, I'm giving you, hata mimi unajua pia niko na experience, and I'm giving you an experience. Let me share this with the Pretty. If you want sex to be epic, especially for the ladies, you know, your ladies don't contribute much to the epicness of sex. They do not know. Most, only few do. Only a few.
Yeah.
Ni wale a few. And then they end up complaining at the end. But kuna this one thing that somebody says, what you need to know, sex is built kutoka asubuhi. The moment I start chatting to a lady in the morning and we have a closed intention at the end, communication zetu zinafaa zikuwe very clear. Inafaa ikuwe tu ni I'm already preparing you psychologically. Unaona, to the point of ukifika, Hatudanganyani ati na Netflix inalia boom alafu it's done.
Ushamset kwa hiyo nini.
No. It's a process. That is what brings the epicness. Watu wengi wanalia because hamjaongea na huyu jamaa. Huyu jamaa amekupigia tu saa 6 usiku. Ati unafanya, leo ni Friday, unafanya nini yo? Wewe umefika in the next 20 minutes you are done. Why? Because there wasn't a connection created. So unaona, but ile time una creating hiyo connection, ndo mse pia feel. By the way, my mind, venye anasema tu, venye umesema, how does somebody take you to the ninth cloud without the word?
Yeah,
No, the word is what is there. So I think maboy tu pia wachangamke saa zingine. Kuna venye maboy let down, jua unapata boy, juu ni boy anajifanya ako serious sana. And by the way, seriousness is not, now there's nothing serious about sex. Ukuwe serious, ukuwe serious, your performance can be low, hata umekunja sura aje. But let me just ask this as we get into it. You are dating in a relationship, na mko a boy and a girl, Pritty. Sex. At what point do you say, inaitwaje? At what point do you say, mimi sasa niko satisfied? And what point huwa hamsemi mko satisfied? Share with us those two things. Because most relationships saizi zina break down. Unasikia mtu anasema, "Ule boy huwa perform nini, nini, nini." But just share with us, what is the boy child saa zingine ana miss mpaka unafika tu mahali unasema, "Miss hii relationship siendelee nayo"?
Okay, mimi kwa my own thinking, you know, when we are starting a relationship, kila kitu inakuanga like on fire. The moment you talk to that girl, you just, you know, lakini the time that time inaenda, time inaenda, mnaanza kuzoeana mpaka maybe mnataka kumeet, mhave sex, hamkui na ile romance, hamkui. And remember, first mlikuwa mnafanya hiyo romance, which is us girls, like 90% tunapendanga the way you started, continue doing the same. But the moment, because tumezoeana, you know, inafika mahali hadi tunaanza kuitana brother, ile tu kijokes because you are dating. 'Cause unajua kuna ile dating kama hiyo, unanipigia niko, "Yo, bro, niambie," You know, ile ya kuzoeana.
unasemaje? Yeah.
So I think hapo ndo inafikanga mahali kijana ana, like, you don't know, he just want to satisfy himself. Yeah, the moment amerelease, ako sawa. He doesn't care about the partner. 'Cause unajua kuna mademu ina take long before you pia una release, you feel like, "Okay, I'm good." Then yeah, because ako so deep, maybe, I don't know, anafikiria tu about sex, about himself releasing, anasahau about the partner.
Have you ever been satisfied wewe?
I think,
Ushaivunja kitanda?
Hata kabla, hata tu Pritty tujibu, ushaikuwa ile a point of, "Manze, mi niko satisfied"? Inakaa imekuwa ni mara nyingi, si mara moja.
Okay, I think since acha niseme I brought myself into this sex thing. Mam, ukiangalia, siko ubaya. Mi ni mkubwa.
Okay,
Mi ni mkubwa. I think to this sex thing,
Haujai kuwa satisfied. Ndio nasema tu kweli, it's normal. It's normal.
Nimekuwa kidogo sana, kidogo.
We are trying to sensitize watu
Let me say with a few.
Unasema with a few people?
Yeah, with a, I think One, two.
You've been satisfied. One or two, you can actually count.
I can actually
Unasema for so many only came they are just boring.
Majority wamechemsha.
You know, we are dating at first, unakuja, we start, tuna mingle, nini, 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 nini. At first, at least na feel I'm okay, but I'm not satisfied. Then juu sasa tumezoeana, bro, unaona sasa unaweza tu kuja upige mali because ni yako na utoke. You know, you are forgetting about me, about the mali. Mali hadi inafaa ichungwe, uchungi mali yako.
Siku hizi mnasema inaitwa mali.
Hapo ndo unapata mtu, hapo ndo unapata you are having sex with your partner, but at the same time, time umemaliza, maybe you're going, you find the partner masturbating. Why? You haven't satisfied your partner.
Okay, Aspect ya kunyonga.
exactly.
Naona Fambo amekubali. Ushainyonga, Fambo?
Ah, dude.
I think that happens most kwa madem, 'cause nyi maboy mkisha release ni hivyo.
Sijainyonga.
Like, tume have sex, then hujani satisfy, bado niko on fire. The only thing that I will do to satisfy myself ni nyonge. That's it.
So ladies hunyonga?
Oh.
Eh, si tuna masturbate.
Wananyonga nini?
Tunanyonga nini? Maharagwe.
Oh, okay.
Ladies do that in Kenya?
Actually, nishaisikia story ka hizo.
Ladies do that in Kenya?
Ah, si.
Yeah, we masturbate.
Okay.
I think masturbate si ni kunyonga ama? Ama ni two different things?
Cheza na vidole, si ndio?
Yeah, it's the same.
I don't know.
Okay, let me ask you, have you ever been satisfied wewe? In your relationship?
Ah, mi All the time, mazee.
have you ever been satisfied? What makes you satisfied? Is it the lady or you most of the time?
Mi actually, okay, sema kuna ikikam ni hiyo satisfaction iko na nini tofauti. Like, okay, kuna ile tu kukam, hiyo kukam definitely nitakam, but siwezi sema nilienjoy. Nitakam tu hata kwa dem sijaenjoy Kwa sex na yeye.
That is for men, sure.
Yeah, but bado nitakam. But kuna ile sex yenye mse ufeel yenyewe hapa hivi bado tu even after hiyo act yote bado unafeel unataka kuhold hiyo dem, mwendelee tu kukaa mpige story. So inakuanga ni more of your vibe na hiyo ni yenye tumecreate before your sex happen, unajua hiyo chemistry yote na nini kabla.
Okay, let me read for you this. Somebody ananitumia, ananiambia there's one thing very important that we should all get to know. Anasema hivi, for me mwanaume, I think, I'm just reading, mwanaume atanisatisfy tu ile time yenye he has a big machine. Kama hana, mimi akili yangu iko. So maybe Pretty, you see, I'm asking you because you see, it's ladies who complain the most when people are having sex, not the men, you see.
Okay.
They make the loudest noise, but they end up complaining the loudest, which is kitu ingine crazy sana. There are things that happen. So what is it with the machine when you talk about, you know, sex in a relationship?
Machine huwanga ina matter, but not that much. It depends with you, the way you play with it. You know, you might have a small machine, but the way you are driving it, yo, it's something else. Unakuwa na big machine, instead unaniumiza. Instead ya kunimake ni feel satisfied, unaniumiza. You see? But unaweza kuwa na machine ndogo, instead ya kuni feel like nothing is inside, I'm feeling crazy. Yeah, that's what people don't know.
Okay.
Unaweza kuwa unaniambia uko na machine ndogo. What matters, it's how you handle, how you play with your machine, how you drive it, you know.
Okay.
Juu unaweza pata mtu ako na machine kubwa, instead ya kukumake you feel happy, you feel satisfied, anakuumiza. You end up ukitembea unakaa ni kama umetoka kucircumcisiwa.
Ladies and gentlemen, keep texting, keep chatting with us. Maybe
Unakaa ni kama umetoka kucircumcisiwa, you know, nothing fun there.
Okay.
Hapo ndo unasikianga msichana anasema anasikia uchungu and all. Unasema, "Kwani unasikia uchungu, kwani ni vajo?" But unamuumiza. You're hurting the girl. You don't know how to play with your thing. It's big. Wewe mwenyewe unasema, "Mimi niko na big machine." But there's nothing you're doing with that machine. In fact, where it's useless, you know.
Okay, pole. Usiseme useless. It is important for somebody else. It might be inakuwa inakuumiza, lakini mtu mwingine haimuumizi hata. It depends, yeah? You see?
Yeah, it depends.
But What is your take when you see ladies, most of the time, anataka tuongelee, unajua mnajificha sana. Nimegundua mnajificha by them, mko like, "Sex inakuanga tu hivyo. Ndo venye inafaa ikue." Anyway, I'm trying to, we need to get to understand the whole picture. Unaelewa? You see, when ladies every time cry about machine, what comes into your mind ukisikia mademu walilia, "Oh, machine, machine ni ndogo, Machine sijui kubwa, ndogo, sijui."
Ni ndogo. Okay.
So nowadays we use the banana to,
Me, I think kuwa na mashini kubwa ni more advantageous kwa the guy. Unaweza feel grip penye hakuna grip. At least uko na nini, inaweza nini. Okay. Okay, si kwa ubaya, like. But I think essence nini, okay, kwa have sex na dem, but big haikuangi hata ni si about ni nini umebeba. Ni wewe kukua keen, unaweza understand. Dem, actually sex tu una pump tu, like unakaa ukipima dem, kaa nasikia uchungu, inafaa ustop hiyo, upunguze, unajua.
Unajua, let me cut you short. Unajua kuna kuscream ingine una scream like, juu unaumizwa.
Hebu wewe scream venye una scream.
Ai.
Anauliza tu.
That's for my future boyfriend.
No, hapana, hizi future wapi?
No.
So wale wenye umekuwa nao akiamua kuitoa kesho.
Si watoe. Hiyo ni yao kujua. Juu, I think nafanyanga hivyo in different, ina depend. Kuna mwingine slow, ingine napiga nduru, you know.
Aya, okay.
Kuna ingine, like, you are moaning, but una moan juu unasikia uchungu. Unaongeza volume ya redio, kumbe unaumiza mtoto wa wenyewe.
Volume ya redio tena?
Kwani wale wenye wanakaanga bedsitter?
Oh, Bedsitter Chronicles.
Bedsitter Chronicles.
Acha niachie hapo.
Unaongezea volume juu unamwambia acha kumoan na nguvu. Kwanza ni wale wenye wanakuanga na big machine. Wacha kumoan na nguvu, kumbe unaumiza mtoto wenyewe. Ni vile maybe haezi sema because she wants to satisfy you. Unaona, ndio usicheat. 'Cause unajua ukipenda, as ladies, ukipenda mtu, you'll do anything. At least unajaribu, hata kama anakuumiza, unajifanya, ndio akam, at least you believe akikam, ataona, akiona lady mwingine, like, already ako satisfied.
For them. Let me ask you before tuende mbali. How long should the guy you're dating in your relationship last ndo ukue, "Ah, hapa sasa niko satisfied"? How long?
I think mimi, I hate it long and I hate it short, like, period. Tumesema time.
So Give us a duration. You hate it long, you hate it short. Wacha kudanganya.
Give us a duration.
Hey, I can't.
1 hour, 2 hours. Yeah, 2 hours.
Eh, Nakwambia naweza kuachanisha hapo sasa, Ah, no.
2 hours. Umesema 2 hours.
Soak kwa jasho.
So Pritty Vishyy, tukiandika article tuwaseme Pritty Vishyy wants a 2 hours man.
No. Me, mine, God, duration.
30 minutes. 1 minute.
30 1, 2, ikienda sana 3.
3 minutes.
3 minutes.
I don't like it. I don't like it long.
Happy are the men who are willing.
Yeah, 3 minutes, and I think because I don't like it long. 'Cause unajua inaweza kuwa long. Tayari mi nishachoka.
True, true.
Mi nishachoka. Sasa inabaki tu like I'm entertaining you. At least ndio come. You know.
I think so, kitu inafaa muulize ni hiyo kwa mara ngapi, like
Okay,
Mimi.
In those 3 minutes utakaa mara ngapi?
Kai. Msichana wangu anakaa.
Ama one time tu, like, check how ni
Kai, msichana wangu anakaa.
Ah. You asking msichana huwa anakam. You do not know whether ladies do that.
Yeah, mademu come.
But I think
Mademu kama atakwambia mmekaa mara mbili, mara tatu, like,
You no, no, I'm glad you're teaching each other.
Hey, Guy, I swear, me, I don't know.
Explore, explore. Bado miaka yako explore. Kaka, ukishiwangi hapo.
Hapo ndo I think that is where a Taliban lady tells you, oh, hujai enjoy anything.
Mazee, bado huja explore.
So hao wenye nasema enjoy, go repeat it.
No. No, I enjoy. I enjoy.
Wewe ni kavajo chini ya maji.
I enjoy.
Wewe ni vajo chini ya maji.
Anyway,
I enjoy. Mimi siwezi count time nimekam. I think I can't.
Okay. So I think what, maybe let me just talk to you, Fabo. How long should it take? How long would you be okay if a lady says this is enough? Your time.
Actually, okay. Me, I think sex haifai last hivyo venye nani amesema. Like, 10 minutes ni ukipita 10 minutes mazee una overdo.
10 minutes.
10, but 8, 7 hapo iko sawa. But hata 3 minutes iko sawa, inategemea. Kuna madem tu wengine ukama hata na strokes mbili. So, ukidu nini yako?
Ngoja, hiyo 10 minutes ni plus romance ni hiyo ndani ama tu ni Kuanza.
I die, huh?
Foreplay, hiyo ni after nini, kutoa foreplay kwa picture. Foreplay inafaa take long.
Foreplay, thank you.
Foreplay inafaa.
Yeah, foreplay ina take long, lakini 10, why?
10 minutes. Alafu unaweza hesabu pia, unajua. Okay, unajua kuna hesabu, mahesabu strokes.
Okay.
Kwa maninja yenye wanataka kunini, unaweza ukitaka kuongeza bidii na ukuwe na metric, unaweza jipima, unaweza hesabu strokes pia.
Okay. Unajua hapa hivi, I think umelearn, eh? Naona umelearn, uko like, "Kai, kai, siku enjoy kumbe."
Well, I enjoyed. I enjoyed.
Anyway, let me, you see, when but amefanya vizuri, you brought the topic up on matters foreplay. A lot of African, what, let me say this, I'm not going to generalize, but most men at some point you will hear ladies saying, "Hapana." The only thing they know is to hit, and they do nothing at the end. They don't know no foreplay, hawananga hiyo time. Yeah, I think there was a trend, there's a nini, trending on, I think ni on Instagram or Twitter. Somebody, there's a Luhya post, I think, I don't know, I think I can get it. A Luhya post that was saying that mimi nilimwacha because hakuwa na anishiki anything. The only thing angefanya ni kushika mguu yangu peke yake, na dakika 2 amechoka, ameniacha hapo. No foreplay, no nothing. Alikuwa analia. That's I think was a lady, and then it went on a lot of threads, a lot of ladies, you know, commenting wakisema, "Hapana, it is true, yeah, it is true. The boys nowadays are just bad. Wanataka tu kuhit na wameenda." How important is the foreplay for you? Na hii foreplay tunaongelea, what is it? Maybe kuna mtu amefanya, washaenda honeymoon, hawajui wafanye nini sasa honeymoon, because wote ni wageni, they do not know anything. What is foreplay to you and why is it so important?
I think to me, acha nianze tu hapo kwa important. It's so important because at least the moment you're not there with me, at least I can revisit it in my mind, kinda. You know, inani make I feel like, I feel, hey, hiyo feelings sijui naweza isema aje. Hiyo feeling inakwanga special, you know. Nakaa tu hivi nasema, "Oh my God, my smile."
Yeah.
Smile. But your name is funny, my smile. My smile, you know, every time I think of it. But the moment unakuja tu kama umeruka.
True, true.
Hakuna hapo kitu ya kuenjoy, hakuna hapo kitu yenye hata itakuwa memorable, you know, because you have every time you have sex with your partner, inafaa at least hata kama kuna ile moja ama mbili memorable yenye mimi utaniacha nayo, nikuwe like, hata kama nataka kukuacha because of it, niko like, I can try because hii siku alifanya hivi na hivi, when we met he was like this, I think naweza mrudisha nyuma to that point. Lakini siku ya kwanza tumemeet tu, kwanza ni tabia Waluhya, wameruka tu.
Sasa umeingilia Waluhya. Nani amemention Waluhya hapa?
But msee ametoka.
I think we have been trying to protect our Luhya friends, alafu unaanza kuingiza in everywhere.
But inafaa get side ingine, msee ametoka mjengo, amechoka, unataka tena.
No, no, no. Kuna kuanga na ile family time. Kama umetoka mjengo umechoka, pumzika, weekend ni siku yangu na wewe. Mjengo haikuangi, mjengo inakuanga Sunday. I don't think
Unless kuna wale extend, lakini hapana.
So, uko comfortable kwa sex once a week?
Mostly. Huh?
Uko comfortable na idea kwa sex once a week?
Unajua kuna ile yenye mimi nakusatisfy.
We are breaking beds.
No, no, understand me. Kuna ile yenye mimi nakusatisfy tu mwenyewe juu umechoka nini, release, you know. But kuna ile sasa on a Sunday, at least it's a family time, me and you time, you know. At least ni satisfy, make me.
Ushawahi papaswa?
Papasa?
Ushaishikwa vizuri?
We,
Ukakandwa?
Definitely.
Ukakandwa, ukaambiwa nakupenda kwa kukandwa. Alafu kisha ukaletwa karibu. Mkagusana, lakini hamjagusana bado. Ushaifanywa hivyo? Acha nisikupeleke mbali.
Hiyo ni movie ya Kihindi wewe. Wakidance.
Sasa niachane naye, usifikirie mbali. Ayo bado uko hapa.
Niko hapa.
Unajua tutakuwa tunaongea hapa na kukula chini. So let me just ask, how important is foreplay to you? And what is it? Ama kama if you don't know what is it actually, what do you do?
Actually, I think foreplay ni venye tu ulianza ukisema. Foreplay ni hiyo shit yote what happened before sex. Like, hiyo kwanza na hiyo flirting yenye mnakuanga na dem before the date. Sema ameenda job, unamtext, "Leo mazee dunga ile nini," like, ile kumprepare. Like, I think foreplay inamaanisha kuprepare dem to the actual nini.
Yeah.
So inaanza dem akitoka asubuhi akienda wera ama ameenda penye ameenda. Venye mna communicate Hiyo communication yote unamprepare, akifika kwa hao venye unamhug kwa mlango na nini, hiyo shit yote mazee mpaka ifike the nini yenye mtafika kwa bed na mwanze kudo the real thing, yeah?
The communication. True, true.
So, yeah, alafu sasa kuna ile part ya mko kwa bed. I think, okay, definitely dem yako na expect lazima nyi ukiss tu, hiyo lazima ikam natural unless una date sijui kitu aina, okay. Yeah, part ikam natural. Ka una force kukiss dem yako mazee, change dem, get mwingine. So, hiyo inafaa happen, alafu ukifika kwa bed, cheza na jegi, kwani hizo jegi ziliekwa za nini? Eh? Cheza na jegi huko chini mazee.
I have a lot of questions in mind, but ni sawa. Let me read for you this question. I have a question for Pritty. If she has ever experienced this. My name is Nancy from Nax. I love my boyfriend, but he doesn't satisfy me sexually. He barely lasts 5 minutes, but he's an amazing guy. Ukisema amazing guy, anamaanisha 6 feet tall, you know, all built up, hizo vitu kama hivyo, eh? Recently, I've had ideas of cheating.
Okay.
I don't know what to do. Kindly advise. Maybe nataka uongee na Nancy for just a minute. Tuambie, what do you think you could advise Nancy? Anasema vizuri. My name is Nancy from Nakuru. I love my boyfriend. He barely lasts, yeah, he doesn't satisfy me sexually. He barely lasts 5 minutes, but he's an amazing guy. He's an amazing guy. Let me repeat that pia, ndo ingie akili yako pia. An amazing guy. Recently, I've had ideas of him cheating. I don't know what to do. Kindly advise.
Anakuwa na idea boyfriend yake ana cheat.
Recently, I've had ideas of cheating. Yeah, yeah.
Yeye kucheat. So, mimi, what I will tell Nancy, talk to your boyfriend. Maybe boyfriend.
How do you talk to somebody about sex?
Kwani si is your partner? Venye mlianza kukutana, si I think mshaiguzia kitu kama hiyo sex and all. Having, sijui mnafikiria having kids, sijui mtoto wa kwanza mtamuita sijui ndo Romeo ama ndo Rain ama sijui ndo nini. I think kuna tu ile time yenye mnakuanga kwa malovey-dovey, you can maybe texting or talking one on one. You can say, "By the way, kunakuanga na hivi na hivi na hivi, na hivi na hivi na hivi," you know.
Yeah, true.
Respond yake ama next action itakwambia, itatalk more. So ukiona like he's not changing, maybe that's his way. Like, yo, don't go for looks. You just go and find someone mwenye uta, 'cause you see, relationship ni place yenye inafaa kuja relax.
Chill.
You relax your mind, stress at least. Yes, kuna ule mwenye anakupenga stress, but not every time. At least ukiwa na stress, unakuja, you know where to go to. You see, that's mimi, that's how I understand about relationship. Lakini yenye unakuja, unajua tu boy akipanda tu ni yeye atajisatisfy, mi aniache tu hanging. No, Atafuta mtu mwenye at least, you know, at least hata nikienda we do something au nitatoka hapo nikiwa I'm relieved. Yes.
Okay, let me make this topic even harder for you. My name is James from Vihiga. Kwanza anasema, I think ametuma hizo laughing emoji. My name is, so anasema hivi. This question I think I'll direct to you, Fabu. You guys are talking about sex in a relationship. Na kama mjoana, is it actually right to have sex today?
Kama mjoana.
I'm Joanna, you're just dating.
Okay,
Is it right to have sex?
Okay, inategemea naiuliza from what point of view. Ka ni a religious guy, then I think kwa sex before marriage, kawe ni mse religious, ndio mimi si mse religious, so kawe si mse religious, iko tu sawa. But kawe ni mse religious na unafuatanga kila kitu ya religion na nini, then sex before marriage wache baki venye unafikiria. But me, I don't think kuna issue of sex na mtu juu unaweza kuwa disappointed.
Yes, yeah.
Mfike mazee ile time mmeoana mazee, dem aturn out si venye ulikuwa una expect. Nini? Uanze kuwa second thoughts za kumchorea na kufanya nini. So ni poa, get your dem, get used to your dem kwanza kabla mget serious. Unaweza pata your dem. Actually kuna madem, actually kuna madem najua, kuna mademu bleed wakipata ninja iko na nini bigi sana hiyo.
True, true.
Yeah. So imagine umeoa dem hamjai nini, alafu imefika time ya nini, every time una nini no dem, inakuwa disaster. So unaona utakuwa umejimess.
Yeah, true. And I think ukiongelea hivyo, I think just to answer this guy here from Vihiga, there's an essence of, I think kuna mtu alikuwa anasema one time ati kuna relationship, it was not a post from Kenya, I think it was from South Africa, that most Christians from South Africa were complaining they're getting ladies, ama the ladies were complaining they're getting men from the religious ones kusema, but then the end wakifika kwa part ya sex, they end up not performing, not doing anything whatsoever. And then the marriage starts to stumble. Wanaanza kung'ang'ana kidogo kidogo hivi, things zinaharibika.
Pata dem rigid, hataki kunini, unataka kuexplore yako, like, nah, yani, Yes.
Haiwezekani, haiwezekani.
Huyu ni dem ungemdrop ka bado mna date. But wewe uliamua kuidrag mpaka kwa marriage.
Acha nisikie, Pretty, your mother is, amekuwa church, eh? Watu wenyu kwanza wengi wako church, si ni true? Na tuongee tu kweli.
Karibu unaona.
Mi nasema tu watu wengi kwenyu wako church. It's true, most of them are in church.
Yeah.
Will it be okay if they knew Pretty alishaendanga kitambo sana? Haiwezi.
Pretty ali?
Yeah, alishaendanga akapeana mahali kitambo sana.
Okay,
Will it be okay if they know? That if they don't know?
I don't have a problem because it doesn't matter kama we ni religious or not, bado tutakuja ufanye kitu yenye nilifanya yenye kutoroka ama kunini only because of marriage. Another thing, I think kwa familia kuna tuna kale kamtu kamoja, ni second thing.
Kamwendawazimu, eh?
Kamwendawazimu, I think.
So kwenyu ni wewe ndo ule mwenye mi na think too loud.
I think so. Yeah, let me say yako. Mi kwa familia yetu, I am the bad one. I am the bad one.
The bad
the bad one. 'Cause mi wakijua I have given ama nimepeana mara ngapi, I don't care.
Oh, okay.
Because you have your own life. I have my own life. You're two different people.
Very different.
Yeah, mimi, wewe uko religious in your own way, labda uko religious tu juu church iko hapo and all, but ukitoka nje you are a bad person. You know, na mimi labda I'm a bad person kwako, but when I do my things, you know, so I think we are two different people. So wao wajue wasijue, it's none of their business. Pia unajua hiyo yenye wanatoroka tu yenye sijui nini, sex, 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 bado tu wataifikia.
Okay. Anawapata, and I'm getting all of you very well. I think, what is that one sex experience? Kuna zile, unajua tu, manze, this guy was just poor. Extremely poor. Or this lady was just, oh my gosh. This guy was extremely poor. Or ajui anything. What is that one experience you can feel like unafunganga macho unasema, "Kai, hata mbona niliita huyu? Sasa mbona huyu alikuja?" You're like, it is boring for you. Naona mnafikiria mbali, it's good. You can think about it for 1 minute, hallelujah. Kabla mjibu, yes, let me start with Pambo. What is that 1 minute unajua?
Mazee, mimi ni stench.
Hakuna.
Nasema ni hiyo, okay, njo boy sex isipo turn out venye una nini inakuanga ni turn off, kuna kitu fulani ili turn off. So mimi ni stench, hygiene ya dem haikunipatia nini, so mimi niliend up tu nimesaka. Ile sijui nini alikuwa amefanyia huko chini, but After umenini mazee niliamua tu niliingia kaa nimetoka.
Unadhani alifanya nini huko chini? Ikafanya Pambo akaingia na akatoka. Ile ya ushaingia class na umesahau biro pen.
Yes, unaomba.
Oh my God.
Eh,
Unaomba mwenye ako na biro mbili.
Haujakaa. Ile umefungua mlango na unarudi ama uingia class kama mwalimu anasoma those who have not paid fee na hujafanya maths homework, these are the people who are going home have not paid fee. Hata uingiangi mara mbili. Ha, unasikianga jina yako ukifly hata bag wekangi chini. Because it's, I think that is I, okay, let me just uliza mbona, lakini I think that is one. I think hygiene pia inafanyanga watu wanakuwa very afraid. Pretty, what is that one instance unajua tu manze nayo, this one it was just so bad, ilikuwa mbaya?
We ni huzuni kwa kweli. So
Huzuni?
I met with this guy. Yeah, so we used to talk. We na vile alikuwa, hey, kwanza watu wanajigambanga kwa text. Alafu anarudi anasema cha tu nisiendelee kukuambia, kuja tu ujionee. Kwenda kweli nilijionea.
Ulijionea?
You know, ile time yenye umelala, you know, moment yangu yote iko. Then the guy akaenda sijui akachukua, unakumbuka zile switi za Cool Cow? Akaeka kwa mdomo. So the moment he's coming to kiss me, akanitemea mate kwa uso. Gosh.
Ukachoka.
I really hate. Then alikuwa ananuka makwapa nini. At least try. Kwani roll-on zilikuwa zinatengeneza kina nani? Kwani gosh. Akijipakeni roll-on. PK zilikuwa za nini?
Hey, nyinyi watu mko na mambo. Let me read for you.
Okay, kama unanukanga mdomo, at least time unajua unakutana na Yeah, Yeah, with your partner.
Jaribu. Apply. True,
At least brush meno, nunua ile Patco, nunua ile sweetie, at least 'cause unajua lazima tujue partner wako.
Akuwe creative kidogo.
Eh, kuwa creative kidogo.
Akwambie, I use sweets before, eh?
Mi nikikuona ukichew, mi sitauliza 'cause at least nitajua, you know. Nikikuona uko na hapo marashi, sitauliza tu wewe ni mwanaume uko na marashi. No, you have to smell good at least hata nini hiyo perfume ibaki kwa mwili yangu.
Ibaki kwako.
Mi nimetoka mahali nimetoka, nimeng'ang'ana na perfume yangu, alafu nakuja unanibandikia ingine, unanibandikia ingine ya nini, ya jasho.
Hapa kwa mtu mwenye ako tu. Shame on him.
Shame on you.
Shame on him kabisa, tunamwambia shame on him.
Alafu unanikiss, then unanikiss lips za juu, nikifanya nasikia mapua vibaya.
Ai, ya, na ulivumilia.
Nani aki. Wewe, mi sivumiliangi. I leave.
Let me read for you this. Let me read for you this.
Me can embarrass you.
Pambo, I think you will give us your idea on this. Maybe we can all talk about it. There's a lady. There's a guy. A guy says, "Guys, I am Ian. My girlfriend loves very crazy sex. Let me emphasize, very crazy sex experiences that she has watched on porn. You know porn, eh?
Yeah.
I am a very preserved and I was raised in a Christian home. I find some of these things she makes me do very wrong." So hiyo ni Ian anasema there's a lady she's dating, but the lady is very crazy experience, anapenda kuexplore from vitu ameona kwa porn. So anasema he finds himself very disturbed on hizo vitu anafanya. So I don't want to lose her, but I think sex should not be that complicated. Please help. Are you victim somewhere you can help?
Dem wild, ninja ko
Ninja ni mtu mpole, Mkristo, Christian, amesema kuna vitu dem anamfanya anafanya.
Ongeza. Relationship ni compromise mazee.
Zimbabwe.
Hiyo ninja kaa yuko ready kuexplore, asiwaste to dem. Achie maninja wanaweza mpeleka huko.
Umeifanya imewasha mpaka ukagree.
Yeah, and I agree because me, I remember I dated this Muslim, you know. Na Muslim wanakuanga so much into dini, like 90% of them. So this guy, he was really poor in bed. So one day I come up with an idea. They are crazy, you know.
Do you mind sharing the idea of yours?
Yeah, me, I told him, and download the porno. You come, you see the way they do it, and we do. Because I want to be satisfied. I want to explore. I want juu unajua every day doing the same thing in a relationship wangi inabo. At least hata siku ingine ingia kwa nyumba, ita dem yako kwa kitanda, akikuja mjifunikeni hivi blanketi nyamba, alafu mfunike abaki hapo. At least. At least, at least.
Dem yote hata ingia box sasa hii do hiyo.
You know, at least, huh?
Venye I know you are always very intoxicated. Ukifanya hivyo si amedai.
You know, at least make the, anyway, Yeah, make it fun, you know.
Make it fun. That is the idea.
Kama wewe ni religious, kwani unadhania pastor anaekanga je familia? Kwani unadhania tu yeye saa anakujanga, "Bwana Yesu asifiwe, Bwana Yesu."
Anaambianga, "Barikiwa."
Proverbs inasema, Alafu akikuja kwa kitanda anakuambia, "Unajua Proverbs inasema tufai kufanya hiyo style." Like, yo, you have to explore. Kama yuko already kwa relationship, basi enda pia utafute, kuna kwa church kuna kwa, by the way, na wale wasichana pia hao. I mean, kaka yangu. Bwana, you know, tafuta pia mtu kama basi endeni mnini, nini.
Mtembee, mfanyane.
yeah, Mtembee.
Yeah.
But kama, 'cause unapatanga vijana wengi wa church wanataka madem, unaona dem looks zake, unasema, "Huyu, Huyu," but unakuja unapata huyu dem, kumbe anapenda vitu kama hizi na hizi, you know, unapata ni ngumu kwako.
Look safi, yeah.
So kama unapata ni ngumu kwako, enda church basi. Tafuta wale wenye mnakuanga nayo Sunday service, sijui hapo, sijui praise and worship. Tafuta kamoja kenye unaona aka kanaweza nini, muende mu-explore zenyu za Bible, za dini.
Ladies Gentlemen, this is Relate 360. Keep on texting us, keep on jaribu, endelea kutuambia. What are your thoughts? What are your thoughts about sex in a relationship? Is it really important? If it is, why is it important? Kama if it's not important, why is it not important? So I think this is a base ile yenye tunafikanga pale tunajua hapa hivi pale tumefika sasa, your sex is good. But I think you had asked this question, but I just want to make it clear. In a week, if people are dating, people in a relationship, they are courting or nini, whatsoever, hizo vitu zote wanazofanya, whatsoever. How many times should these people be having sex?
When they're dating or when they're married?
They're just dating. Yeah, how many times? Let me start with you from Mutuambie.
Okay, me, I think anytime una meet in a private place, sex inafaa happen. So, yeah.
Anytime you're meeting in a private place, sex should happen.
Logistics zikikuwa right, sex inafaa happen.
Logistic. Do you agree?
No.
Why?
Because mimi, okay, maybe I think private, anamaanisha private ni maybe kwa nyumba yako or something, maybe kama umeenda kumtembelea kama kona kwake, si ndio?
Yeah.
But unajua kuna tu ile time yenye mimi nataka tu, I want to chill with my man, you know. Yani tunataka tu 'Cause mi napenda udaku, nakupigia udaku, he, uliona nani?
You know, just don't chill with people,
Hey. Unajua tuna vibe, not every time we meet, hey.
Si ni mtu wako, we ni mtu wake, si? Mnakutana tu.
Okay, ni mtu wangu, ni mtu wangu. Unajua, one thing I noticed about men, if a man wants to have sex with you, you will give it to him. But if a lady, for example, I'm dating you na mi niko kwa joto na wewe yuko, you will refuse.
That is because I think most of the time you guys, ladies pretend to be enjoying sex.
No, no, but unajua kuna ile time yenye, okay, ni true, but unajua kuna ile time tu yenye unakaa, then kwanza ina happeningi time yenye maybe uko karibu ku
Like, fear yako ni uko afraid huyu msee anaweza kuwa anakutumia for sex, like, hivyo.
No, no.
Ikikuwa tu ile time una meet privately, lazima sex happen, then utaanza kufikiria ninja ako na mimi juu ya sex.
I haven't said that. Unajua kuna tu ile time yenye ukimeet hata na dem yako, maybe unataka mpige story ama chali yako, mnataka tu mpige story. 'Cause me, I think to me ina happeningi. I don't feel like, okay, kama ako kwa period zake, will you just go there because mko private,
Kwa period sasa, okay, kwa period definitely hakuna nini. So unless one of the partner aseme no, but inafaa ikuwe kwa menu. Ukitoka kwako, idea ni wewe ukitoka kwako ukienda kwa keja ya boy, jua kuna possibility ya nini. So communicate prior kabla uende. Leo nakuja, but si feel mazee to have sex, akwambie sawa.
Prepare the man
Prepare the man. Usiende msee amemeza Viagra, na umekuja hapo mazee, unanyesha, Sijui kuna wase humeza.
But kwani mnamezanga?
Inakushtua. Inakushtua.
We.
Watu huku nje wanasatisfy watu hapa nje.
Kumwambia mazee unanyesha.
Nilidhania mi ndo najua. Oi. Wamonoi.
Is this sometimes we get into, I think it's true to hii story ya sex and relationship ni kitu important.
Very
And I think the importance of it inakujanga ile time yenyewe, senye mnaingia kwa people already married, and then wanaanza kukosana because of sijui conjugal rights.
Yeah, yeah.
Ati yo huyu ananipeanga tu mande, oh. I think, I don't know, kabla tuonge, let me just explain this. There's a time I think there's a trending post of a very famous guy from America, I think is an actor. Mwenye the lady alikuwa anasema, "Every time namshika tu hivi.
No.
Every time namshika tu hivi, mashini. Every time hata anamwambia tu hi, mashini, every time." And the lady was like, "Guy, we cannot even talk. Hatuwezi ongea." Yeye anamwambianga tu, "Hi, James. Hi, can I come? Yani, can we do, like," That is what the guy was thinking of every single time. I don't know whether we should blame the guy, but I don't think so. It's just the guy is just very into it. So doesn't blame, but let me just see your opinion about this.
Okay, hiyo ni case moja. I think hiyo case ni outlier. Ushaikuwa na msee tu mwenyewe hiyo steady kila time ukimguza?
I think ni mimi.
Oh, ni wewe. Ah, kumbe tunaongelea watu wako hapa. Ah.
You see me, I think you see me, I won't lie, I really love sex. A good one, you see. And mimi kitu yenye, the funniest thing to get and turn on, it's the when you smell good. You know, because I don't know, mi nasikianga sijui nikishikwa sijui wapi, mi when you smell good and when you are my boyfriend, I feel you una smell good. Vitu ndogo ndogo tu nasikia niko sawa.
Kumbe wenyewe it's funny, we were talking about somebody mwenye anashikwa hivi, ana react. Kumbe Pritty ako hapa anashikwa hivi, ana react.
Mi I think rule moja ya marriage inafaa ikue, sex iko kwa menu unless msee ajitetee aseme leo tusi have sex.
Hapana, unaona, nadhani, unaona huyo guy we mwenye sijui alitrend sijui ana, I think alipata the wrong partner.
Wewe ujitetee mapema, but
Because you should, before uingie kwa relationship, you should learn something about the person that you want to fall in love with, ama the person you want to start a life with, to date and something.
Maybe ni wale walingojea sex after marriage, okay.
Yeah, you should learn.
Sasa amepata opportunity ni drrrr, tua, tua, tua.
Achemsha.
You remember the tua, tua, ni
Yeah, me, you see that woman, gari ni toto, me everywhere. Let's do it. Everywhere.
Umesema ni tua, tua, asubuhi, jioni,
As long as we want to do it, let's do it.
Tua, tua, tua.
Let's do it.
Moto, moto.
Hata kama ni hapa na nwanzia, let's do it.
Nishike nikushike.
Babe, let's do it. That's how.
PRITT VISHYY, kitu funny ni PRITT VISHYY ni bado ule anaenda kwa chali na ana expect sex is go down, yeye ndio wa kwanza kunini. Unajua kuna
Yeye ndio wa kwanza
na bado hataki.
Lakini anataka na pia pale.
Ah,
Yeah, the idea. There's something ladies do.
Guy.
But let me allow you to discuss that, and then we get to the next part. There's somebody who is saying, Fiji is here. He says, is it okay to have sex on my periods? We'll answer that, okay?
On you?
Is it okay to have sex on my periods? Because anasema, I'm mostly horny at the time, but some guys don't like it. And then you'll answer why the guys don't like it at the particular time. But I think most ladies who are, you see, ladies have, I think, react differently when they're having the periods. Kuna unasema, aki mimi senye niko periods. Kuna mtu hata kuna mtu kabla aanze, kuna mtu kabla yani akishamaliza, na kuna mtu senye ako periods na unga like, I'm very, they say they're very horny. Is it advisable for Afiji is asking for her to have sex on her periods?
I think it depends with your partner, with your man. Because unajua kuna wanaume wengine wanaogopa kuiona. They're very, see period like that fluid wanaogopa, like they are very scared, which is I have an experience, you know.
Kuona nini?
So like it depends with your partner. Kama ako okay with it, which is mimi, I would want my partner to be okay with it. Because inakwanga like, I think most ladies, kama si moods ni kukua hivyo horny, kama si kukua horny, yani uko na tu vitu zako, like inakujanga in a very different way. Una venye ikianza una feel, ikienda kuisha the same, the same, you know. So mimi, because I think na lie hapo, I would like my partner to be very, that's why.
Okay, let me ask you this. No, usitoroke, nione niko hapo. Let me ask you, are you comfortable to have sex during your periods?
Yes, I'm comfortable.
You're very comfortable, like, Oh, let's do it.
Very comfortable. Because you know, I go, naenda naoga, then the one that I had inatoka. So the moment, I think, the moment you do that thing when you're on a period, kuna time yenye hiyo fluid haikujangi hivyo sana. Yeah, haitokangi hivyo sana, but the moment maybe umemaliza, 'cause unajua kuna kitu ingine inajaribu kuizuia. I don't know if you get it.
I don't get it, But anyway, if you don't get it, forget about it, they say.
Get it. Get about it.
Let me ask you, are you comfortable first to have sex when you know very well this lady ako periods?
Mimi do. Nitangojea tu, I'm a very patient man, nitangojea umalize to do. Alafu I think Okay, mi kuwa disgusted na hiyo nini, hiyo flow ya damu na nini.
For a reason?
Alafu pia hiyo kitu uko na harufu fulani pia yenye si ya kubamba sana hivyo. Mi I think kuna alternative. Sasa unaweza nipatia blowjob kaa ni membao sana manzi, unaweza changamka na mkono. Kuna vitu zingine unaweza do. Alafu pia kuna risk ya infection.
Ukihave sex kunakuanga na hiyo dem anaweza get infection ka ukihave sex ka ako kwa hiyo nini. So me I think kama mnaweza explore alternative, the better. But ka ni lazima, okay, na mko comfortable nyi wote, nyi jibambeni.
Kuna CD.
Umeona anakupea alternative. Sasa wewe mwenye unapenda, yeye anapenda. If you are in a relationship, imagine pale the two of you are in a relationship now.
Mi sitaki kuimagine nini na happen.
Ndo nasema tu like,
Mi nataka tu tuichore, mpaka niambie nimepona. Niassume huyu dem ni mgonjwa. Kuna kitu ina happen huko kwenye si ya kawaida.
You're dating Pretty and Pretty ako like, "Hapana, kuna kwamba mimi sitaki, nisaidie tu. Hata mimi nakusaidianga sasa unataka na mimi sitaki."
Exactly.
So it's time wewe pia umekaa plan yako. What do you do?
I think kwa relationship ni kuelewana tu.
Yeah.
Yeah. True. 'Cause mimi time mimi labda nataka, we hutaki, maybe labda yeye anataka na mi sitaki, I will have to satisfy him. The same, you have to satisfy me the time that I want.
The time that you want. Umesikia the point?
What if Pretty, mhave sex, upate infection. Alafu hiyo infection itake another week ya kuheal. Juu huwezi have sex na dem mwenye ako na infection. Yeah. So utakuwa si afadhali tu ungengoja hizo siku 3 amalize kunyesha, then muendelee.
That's why nakwambia, kuna CD.
CD bado, msee anaweza get infection bado na CD ama?
Hapo, hata niache story kwenye wawili.
Unatuachia story.
Imefika pale hapo like,
Najaribu kwa assume mimi na Pretty.
Yeah, assume. Let us
Assume, to assume.
Acha tu assume.
Mimi sipendi na Pretty, so tunajaribu kureach a compromise.
Wachana na hiyo. Oga.
Vumilia huko, wewe unaweza Vumilia.
Tulia ulale.
Tunaweza enda kutembea, tunaweza kupeleka place, uende uone giraffes. Utoe akili huko.
Okay, you see, it's very funny. It's very funny how Pretty anang'ang'ana, anasema, "Mimi nataka, mimi nataka, mimi nataka. Mimi lazima nipate juu, hata mimi nakusaidianga." Let me read this, let me read this before I ask the next question. My ex alikuwa anapenda sim 2.
Okay.
You get that? Unapenda sim 2?
Eh.
Hey.
Okay.
It was really alarming that sometimes I used to think he's gay. My ex alikuwa anapenda sim 2. It was really alarming. Sometimes I think, I would think ni mtu gay. Is this really normal? Mbona wanaume wengi hupenda sim 2? Mbona wanaume wengi hupenda sim 2? Alafu anauliza, is it really normal? I think this is Vivian, Vivian from Kisumu. Vivian from Kisumu anasema vizuri hapa, my ex alikuwa anapenda sim 2. It was really alarming that sometimes I used to think he's gay. Is this really normal? Is this really normal? That is one, utatusaidia kujibu. Is it normal? And then two, mbona wanaume wengi hupenda sim 2? Anybody can go.
Okay.
Hapo ama,
Mi sim 2 si mind. Like, mi sim 2, actually, unajua, huko definitely ukipata na dem ashakuwa na maninja. So sim 2 kunakuanga ni mimi peke yangu, mi ni mse special, hajaipatia ninja ingine, so ameamua.
Ona anashangaa.
Dem ameamua Kurisk shit yote mazee akupatie sim 2. Mi I think hakuna anything, mkijipanga, mget lube, mfanye nini, aclean vizuri, hakuna noma. Sim 2 iko tu bie.
What do you think about that?
Sasa niuliza tu, sasa ni swali tu. Sasa akishuta.
Akifanya nini?
Akishuta.
Hupendi sim 2?
Ah,
What is wrong? Kwani tumekupeleka mbali? Mtu ashaifanya hivyo?
No.
Juu kuna venye umenyamaza like, "I don't want to go back to that story."
No, it sounds, mimi kwangu inakaa awkward, you know? Oh my God, no.
Okay, like, kuna vitu zenye mtu hufanya, like, happeningi tu mi nikuget saizi nikugeuze na nianze sim 2. Kuna vitu, kuna mpaka tu tools zenye tu sex toys zenye wase hutumia kuclean huko, unajua. So kuna,
Si tuende hivi.
Mwenzangu, jaribu niwape time kidogo. Niwape time kidogo, muone.
Watu explore, mazee.
kidogo
Watu wache kuwa uptight.
Mu-explore na ku-explode.
Explore, explore, mazee.
Mimi ku-explore msiniite.
Idea ni wase wache kuwa uptight sana pia. Wa explore. Kuna vitu njia zingine za kujibamba, si lazima tu ihappen hapo.
Sikia, kuna njia zingine za kujibamba, si lazima ikuwe tu ni hapo. Let me ask, I think this question, and I want to ask it to us. Tujibu tu tusikie. In as much as we all agree sex is a very fundamental key in a relationship. All of us are saying so, si ndio?
Okay.
But sex is very important kwa watu wawili wenye wana date. But issues zinakujanga mostly sana, I'll go back again to the gents and the women. Mtu anasema hapana, the guy is too, how do you call it, is too casual. Is there something as a community, we as a community should do to ensure our, let me say, just to make it very clear, to ensure that in as much as people are having sex kwa community yetu sahii, ikuwe watu wanaifanya in the safe way? Because I don't know kama you guys fear for your kids or your brothers or sisters in one way or the other, because unajua nyi mmegrow bila kufundishwa any sex. The ones who are growing bado hawajafundishwa sex. Maybe wenye sasa ndo wanaanza shule will be taught, maybe. We still don't know, si ndio? Hatujui. But what is that one thing you want to feel if you are told to do, you'll do to make a difference in how people are having sex and what sex entails totally?
I think you should repeat.
Nasema, okay, before, let me just, okay, as you think about it, you think about it, just nikiwa angalau Fabu atujibu basi. Yeah.
Oh, sex, mi I think tu vitu ziko kawaida, ni wasee wanajaribu kumake vitu zikae ni kaa hazihappen venye zinafaa kuhappen. So wamekuwa used vitu kuhappen na certain traditional way, na vitu zina change na nini. Okay, safe sex juu unamaanisha in sense of msee kupata STDs, AIDS, nini.
I don't know, kuna okay, UTI, nini, nini, vitu mob.
Mi I think ikikam ni story za AIDS. Mi I think AIDS inakuanga ile story wasee hupeana huku nje na the real story about AIDS inakuanga kinda wameiongeza chumvi, yeah? Mi najua kupata AIDS si rahisi. Like unaweza have sex na msee mwenye ako HIV positive na usiget. Like, chances zinakuanga, mi nikiweza ambiwa kubet kwa msee amehave sex na dem.
Unataka goal goal.
Eh?
Unataka goal goal ama kichwa?
Nitabetia msee atatoka negative. Like, kuna high possibility msee atatoka negative. So haikuangi rahisi kupata HIV AIDS. So ka we ni boy, kitu unaweza jifanyia, enda pima. Hata ka ume have sexual partners wanatoshanaje, we enda pima, chances are high hauna. From hapo sasa ni wewe kujipanga na nini. We jua mazee, ukiget nini, kitu ya kwanza, ukiget dem mwenye unajua anapenda kuput out, we vaa tu CD. Ukipata dem haujui poa, vaa CD. Ukipata dem pia una nini, ukifeel huyu dem. Alafu kuna kuanga na casual sex. Casual sex ni we tumia tu CD. Like, huyu dem, kuna vitu mob, si about AIDS peke yake, kuna story za watoi, ma bastard kids wajae wamejaa huku nje juu wasee hawataki tu kuvaa raba, unajua. So, ka ni casual, ka una feel mazee siwezi have anything long term na huyu dem, we vaa tu CD, hata tusiulizane.
Yeah, but then niulize Pretty kitu. Pretty, in simple terms, is sex a sin?
I don't think so.
Why?
Kwa Bible hajasema sex ni sin.
No, I'm asking, yeah.
Because I think kwa Bible, like, kila mtu anarefanga everything kwa Bible. That sijui umefanya hivi na hivi na hivi, Biblia inasema usifanye hivi na hivi na hivi. But Biblia haikatazi sex. Unasikia tu sex before marriage ni mbaya. Okay, ni mbaya kwa religious people, let me say that. You know, but mimi as long as I believe in God and all hizo zote, but kuna tu time yenye we are, hata Mungu alijua tu vizuri tutafanya, you know, tutafanya.
Have you, ushai date mjaka?
Sio swali yangu.
Ushai date mjaka?
Oh.
Alikuwa mfiti?
I think in my own life nimedate three of them. And my first one was, alikuwa mbaya.
Kai.
Poor.
Too bad, eh? The second one?
The second one, which is ni Steve, alingojea, anangojea ndoa.
Sema Steve. Steve pia kumbe kwa hili.
Anangojea ndoa, which is I really pity the wife.
Kwa imfikisha hapo.
I pity the wife.
You pity the wife, mbona na think wako sawa.
I pity, Kama utawatch I pity you.
Wewe uliona hug walipeana? Simone hiyo hug.
Kwa kiki, ama?
Anyway. Anyway, I pity you. And anyway. Yeah, mwisho. Okay, wa mwisho alikuwa sawa. Yeah.
Alikuwa fiti. Okay, there's a proverb in the Luo. I think we start with a good proverb and I want us to end it. There's a proverb in the Luo time as I ask the question. It says, "Jamach piere tindo."
Okay.
Anybody of you understand that?
No.
It's a Luo proverb that says, that means those who are the tiny ones are very good in ensuring the relationship, the bed is broken in short. But the big ones, Ah, pita tu uende tu. Is it true? Do you consider that kina watu wale wadogo wadogo nini nini, they are good?
Saizi unapata wale wadogo wadogo sasa ndo poor poor. Then unapata it, let me just say it depends. Ina It depends with everything.
It depends na nini?
It depends with, I think with everything, because utapata ule mdogo sasa ndo venye tu nilisema, you might have it small but you know how to play with it. And unaweza pata ule mkubwa ndo sasa ama unaweza pata ule mkubwa ndo at least it's maybe big na anajua kucheza nayo.
Kuna tabu.
I don't know, me in my own view, it depends. That's it.
Okay, that is, hiyo ni kwa yake. Let me not allow you to talk about your fellow men. Acha nisikuweke huko. Acha nikuulize swali moja hapa.
The same swali, naweza jibu swali same.
Okay, jibu.
Okay, mi naweza patiana from experience. Mi kuna time niliwahi jichocha nikaenda gym, nilikuwa na mama. Game yangu Nilijichocha, nilikuwa buffed up, kuna mtu nilikuwa nataka, sikuwa nataka aangalie kwingine.
Ulichocha ukaenda gym, ulikuwa unataka kusatisfy mtu ama?
So nikajikaza nikaenda gym mazee, nikakuwa buffed up na nini, game ikarudi chini, nikachorea story, tambi ikarudi, game ikarudi ba. So mi I think kwenda gym, we na mess cardio ya msee to some hivyo ndio mu feel ile.
Yeah, because you uneka, like, uneka strength yako yote kwa hizo machuma.
Yeah, unaweka wanini.
So the moment una
Alafu msee huchoka haraka, so enda gym huchoka haraka tu, like naturally. I think body inatoa, ina produce lactic acid.
Mnanikumbusha a lot of.
So yeah, a lot of lactic acid, alafu yeah, so unachoka tu. So
Yeah.
Mnanikumbusha kuna mtu waliachana na mtu kitambo, I think ili trend hapa Kenya tu, Komboka, sijui kama mnajua Komboka na mtu fulani.
Oh,
Yeah.
Ama hata nisiseme.
Frankie, hiyo Frankie, yeah,
Mtu ambaye wanasema ni mtu wa gym
Useme tu.
Najua hiyo nigga nao namjua kumwona kwa YouTube.
gym. I don't know if you saw that. And then I saw a list of ladies wamekuja kuandika. Niliwaambia hao maboy wa gym, acheni tu na nyinyi ni bure. Hakuna kitu wanafanyanga. Ni mwili tu. Ati true. Ushaitwa gym?
Sa mbona nisije?
Gym instructor, ushaipata gym instructor?
Hmm?
Mfiti gym instructor, alikuwa mfiti ama?
Wewe wenye wanaunganga dunia hadi ukimwona unaogopa.
Ameunga vizuri, misuli zimejaa.
Wanakuogopa physically, lakini wakiingia nini, unashangaa woi.
Umesema unataka kina kuku danger.
We. Sijasema.
Anyway, I'm asking, ladies and gentlemen, I think as we come to the end of our bit of sex and relationship, sex in a relationship, we just talk about matters, what sex is and what it entails in a relationship, how important it is, how does it keep two? As we started well na tukasema a broken bed is a sign of a good relationship. Iko fiti mbaya hapo, vitu ziko sawa. Tunamalizia tunasema the maturity ndio hilo linako la kufikiria, ufikirie uone kama uko sawa ama unaharibu, lakini kama unaharibu sitasema. Unajua hapa Kenya I think kuna mtu alienda karank mahali akasema, oh, Waluya wanaunga top, kutoka kwa Waluya enda kwa Wakisii, kutoka kwa Wakisii enda utafute Mkamba huko juu, kutoka Mkamba huko juu kuja utafute Mgiriama, kutaka Mgiriama kuja utafute Mjaluo,
Wajaluo ni wa mwisho.
ukitaka huko
Jaluo ndio wana trail huko.
Wajaluo huko chini, like they are not good, eh?
Ongeza bidii.
They only look good
Lakini
Very bidii.
facially, lakini facially ni wazuri, ukiteremka huko chini
yeah, they look good.
But wana compensate hiyo side ingine wako.
kuna haribika. Wana compensate, eh?
Yeah.
So alafu hiyo ilikuwa ya boys I was listening. Alafu akasema if you want a good lady who is very top kwa hizo vitu, anza na nini, Mgiriama ama Mswahili. Huyo msichana atakupeleka 9th floor. Alafu ndo ukuje kwa Wakamba, kutoka Wakamba hapo katikati tafuta Mluya, kutoka Mluya tafuta Mjaka, huyo atakupeleka atakuexplore vitu zenye hata hujaifanya duniani. Ukitoka as it continued that way. Alafu huko chini akaeka Wakikuyu akasema hao nao utang'ang'ana sana. Utang'ang'ana sana. Si mimi nasema, I'm just reading.
Utatafuta utapata.
So anyway, ladies and gentlemen, what is your parting shot when you talk about matter sex? Ile the last thing you'd want to say, acha nianze mfabo alafu we come to you. The last thing you would advise somebody mwenye they're starting a relationship ama they're dating ama they're in marriage, but sex is a topic. What do you think about?
Okay, me I think sex, kitu ya kwanza ni kaa tu venye nimesema, bado nitastick na hiyo. Sex tu lazima iko kwa menu. Alafu relationship pia ni job. Ukiingia kwa relationship usiwahi get comfortable, najua. Kuwa ready mazee, mu explore. Aba explore inamaanisha msi have tu sex kwa bed peke yake. Tokeni kuna ile madhali trend, ile stories za tua tua tua.
Tua, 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 kwa kitanda, kwa kibuyu, kwa nini, kila mahali.
Mother, ule mother, si ati alikuwa anaongea bullshit. Hiyo mother alikuwa na nini?
You agree with that?
Enda kwa ndai, duini, any plot hata kwa msituni mazee, mkiona hakuna ninja inatokea huku, hakuna hiyo hizo quickie.
Isikuwe tu mazee ni love making. Hiyo love making ichanganyishe na hiyo rough sex na hiyo shit yote mazee, mjaribu create hiyo variety. That's the only way kumake nini. Alafu part big ya sex ni attractiveness. Ka we ni ninja na uko na utambi mazee, jo kuna matime nini, wife yako kuangalia mazee na anakuwa. So jaribu, jaribu tu mazee. Akiangalia.
Apige gym.
Enda gym, Okay, unaweza kimbia.
Sasa akienda kwa gym si atachoka?
Like, si lazima uende gym, si lazima nini, unaweza enda rudi, Lose tu hiyo utambi, do nini.
kidogo.
So, make yourself attractive.
okay,
Ka we ni dem pia dunga venye inafaa udunge, unajua. Yeah, jua nini unice your guy, eh?
Nice. Kabisa.
Alafu dress hivyo.
Pretty. Thank you very much, Babu. Yes, tuambie. Just your parting shot on what you'll advise some people who are dating ama wako in marriage ama fiancés wana plan tu kumarry, lakini kuna kale kaswali kako at the back of the mind, huyu jamaa anajua sex kweli, maybe hawajaifanya. Yeah, so, yeah, kitu kaa hiyo.
Mimi kwanza kitu ya kwanza naweza sema, study your partner first. Know your partner kwa vitu anapenda na vitu hapendi. 'Cause pia kwa hiyo sex unaweza sema you're good in sex, kumbe vitu bado unafanyanga kwa hiyo sex hazimbambi.
Kabisa.
You know? Juu saa zingine, si hata mumoan. Moan. At least moan. You know, the moment a guy moans in a very, kuna venye wanamoaningi in a very special way. Then uchanganye na yako, like, yo.
Ni kama mnaimba.
Yo.
Nice.
That thing hits so bad. So bad. I think kuna, like, kuna mademu wanapenda, which is, yeah. Yeah, another thing ni kulaneni, kulaneni. Hiyo ndo ina nini, inastikisha relationship and all, kulaneni. Jua partner, as long as mnapendana, juu kuna wale wanakulana lakini, yeah.
Experience tu.
Kulaneni kama mnapendana and yeah.
Thank you very much, ladies and gentlemen. Kabla tumalize, nitasema hivi. I think they've said much na ni rahisi. Mswahili mmoja anasema mwanamke ni kumtongoza kila siku. The same same way I believe it's for the men. Ukivaa vibaya nyumbani na mko wawili, trust me, ataona nje mbio mbaya. Because nje kuna watu wamevaa vizuri. Si uongo, hiyo nakwambia ukweli. Hata kama wewe ndo master huko ndani, uko na crocodile style, wanasema ama nini, ukivaa vibaya pale nyumbani, unattractive, I'll say, si vizuri sana, atakimbia. I think for any gentleman or lady who is dating, sex is a fundamental key of any relationship. But in as much as you want to go, go, go for sex, ensure all of you are comfortable in it. I think that is the best thing. Kama hamko comfortable in it, speak about it. It is better you speak about it rather than have kids, lakini huwa mnapigana, sijui hata hii sikutaka uliniforcingi siku moja, nini, nini. A lot of stories we create after that. So I think sex is a fundamental key, but sex is good when you prepare. I say for men, these are for the men wenye wanakuanga tu wale wa hit and run. Prepare the lady psychologically. Mwambie akienda job asubuhi, akienda job asubuhi, umeona akitoka, umemsindikiza hata maybe. Mwambie, "Babe, you know, I love your thighs." Akirudi nyumbani, it's already in the mind. Akienda break lunchtime, mwambie, "Yeah, but I love your lower belly. It just makes you who you are. If you're reading a Kikuyu, I love that kapoti of yours. It just makes you you." Unaona? Kabla arudi nyumbani jioni, mwambie vizuri. Mwambie, "Oh my gosh, today you are, you know, I see your chest is just like you're breathing fast."
I feel kuna kitu more ana offer than shimo.
Yeah. There is something more. Unaona? By the time you're getting to bed, by the time you're touching the cloth hivi, by the time unashika hivi nguo, you see where the lady is? Ako huko juu.
Lakini unaweza kuwa unasema hivyo, unaambia the wrong person.
That is the problem. Yeah, that's the problem. But I'm saying,
unaambia ninja.
Yeah, that's the problem. Once you know the person you're talking to, it is easier. Get to know them, prepare them, because it's good. Hata ukienda hit and run, most of the time huumiza madem. What you do to prepare the lady so that a lubricate mwili mzima. That's why they say touch them before you eat them. Touch the food, touch the table, touch the plate before you start eating the food, please. Do not be an Igbo man mwenye anarukianga tu food alafu food inaenda hivyo. So ladies and gentlemen, that has been Relate 360. Nataka tukafungia hapo, na tukafungia hapo, remember, love ni kitu muhimu. So mkipendana, mkikulana, mkumbuke. Mkumbuke it's very important. But before I close, nifunge kabisa, let me give this opportunity for all of you. Let me give you this opportunity, Fabo. Maybe just share with us your social media platform. Kitu yote wewe unafanya, ungependa watu wakufollow, nini, nini.
Mi social media, mi
Hauko social media?
Maybe nita create account.
Kuna mtu alisema anataka kudate mtu wa yuko social media is nice. Anza pata huyo.
Yeah, get referral, get connection.
Nice. Any so Facebook hauko?
Ah, dude.
Okay, there's nothing you are doing and you say you post content on YouTube, kitu kaa hiyo.
Ah, dude. Niko tu venye niko.
Wewe ni man solo. Wewe ni wale watu wanasema Murife run, Murife run. Huyu alisema watu kama wewe. Ni wewe alisema, mimi namshtaki.
Oh.
Alisema vizuri, you are a red flag.
I mean red flag.
Yeah.
We, how?
Adia. Mimi I'm just joking, mimi si hayuko.
Mwanaume yuko kwa social media. But I said I want a man who is not in a social media.
Si ndio huyo?
Mi ni type ya Pritty Vishyy, nafaa mjue hivyo.
Si ndio huyo?
Wewe unanidanganya.
Mjifanye tu.
Anyway, by the way, that's true. Mimi, I don't want a man who is in social media.
Kawe ni boy unadai Pritty Vishyy, jifanye tu mimi, ataingia box.
Jifanye kama yeye, jifanye tu kama yeye, could be very free.
Utajifanya na mimi hata sikutaki. Sasa, be you.
Kujifanya maybe hakutaki, so achana naye.
Yeah,
So okay, no problem. That is Fabo. Thank you very much. Acha niulize, where can these people, good people, find you? Wakikutafuta vitu zote, sema zote.
Instagram Pritty Vishyy, TikTok Pritty Vishyy, YouTube Pritty Vishyy.
Kabisa.
Yeah.
Nice, nice. I think Pritty Vishy.
No Facebook account. Ule mwenye alicreating hiyo si mimi. Si mimi kabisa. Kuitisha pesa is not me. It is not me.
Umesema Facebook si yako?
Si yangu, hata Twitter.
Uko tu Instagram?
Niko Instagram, YouTube na TikTok.
Instagram, YouTube na TikTok. Pritty Vishyy. Mtafuteni tafadhali.
Na WhatsApp.
Follow, subscribe, vitu kama hivyo. Na WhatsApp yako ukimtaka mpate huko inbox, mzungumze, mtume emojis. Karibu kabisa, this is Relate 360. Unatupata anywhere in any platform, just write Relate 360. Unatupata pale YouTube Relate 360, Facebook live, any place Relate 360, that is our name. On me unanipata kila mahali kwa majina Emmanuel Smile. Nitafute tabasamu pamoja, tukishabasamu maybe nitakuwa tumesabatamu, itakuwa ni first love at first sight, so huwezi jua, tafadhali tabasamu na mimi tusaidiane. That is all. Ciao ciao.